Mimi naondoka. Lakini nikusihi kitu kimoja. Huyu bwege huyu asikusumbue kwa kitu chochote kile. Sawa?
Sawa mume wangu, usijali kuhusu hilo.
Chochote kibaya ambacho nataka kukufanyia ama akikufanyia, naomba niambie. Nakupenda sana.
Mume wangu, mbona hiyo kofia naiona kama kachumbari? Hebu vua basi.
Kaka, samani. Nimemwona shemeji yako anaamka humu.
Kwa hiyo hiyo ndio salamu, si ndivyo?
Samani.
Samani ya nini bwana?
Za asubuhi.
Sasa zinasaidia nini sasa hivi? Yaani ungejua hivyo ungenisalimia kwanza, ndio kaanza hizo porojo zako hizo. Alafu nisikilize bwana, sawa? Wakati wewe uko naye mlikuwa mnajivinjari wenyewe. Umeona vizuri? Sisi tulikaa kimya wengine sisi. Lakini sasa hivi umeona mimi niko naye ndio wewe ndio kwanza kujileta jileta. Sitaki.
Ila kaka, ungesubiri. Nimeachana jana tu usiku. Yaani usiku yani asubuhi na
Sasa umeshaachana, sasa shida iko wapi? Kwa nini umfuatilie? Bro, nikwambia kitu kimoja. Umeelewa? Nikwambia kitu hiki kimoja. Kila mtu ana hadithi yake. Jiangalie sana hadithi yako isije yaani ikawa mbaya sana hadithi yako mwisho wake. Sawa?
Kaka,
Hey, nakwambia koma.
Ashakuwa mkeo tayari?
Na mimi nakwambiaje, ukiendelea kumfuatilia huyu, haki ya Mungu nafanya kitu ambacho dunia mzima watu wanaona mimi nina roho mbaya. Watu wanaona nafanya kitu cha ajabu. Huyu wako tena umfuatilie, sitaki. Shida iko wapi? Wewe unachana naye. Niache mimi ni enjoy, nijivinjari, niache, sitaki. Yaani sitaki kabisa, marufuku kufuatilia. Nakwambia nitakufanya kitu kibaya. Kenge maji wewe. Mjusi guruguja wewe. Sasa kabisa wewe.
Shemeji, naomba uniangalizie mlango wangu nienda dukani kununua vitafunio.
Nisha kwa shemeji tena. Asia, wewe mwanamke mbona mchafu hivi? Ndio unafanya nini humu ndani? Tumeachana jana usiku. Asubuhi na kukuta kwa jirani yangu pia na unaamka tena vyumba vinatazamana hivi na hivi. Siku zote tulikuwa tunaishi Asia. Huu ni uchafu. Yaani wewe na mwenzako huyu nyinyi wote ni wachafu. Asia. Shida nini? Eh? Mimi mwanaume nilikupenda sana Asia. Nikafanya kila kitu mradi nione ishi na wewe. Lakini mwenzangu umeleta ugomvi mpaka tumeachana. Kumbe fitina huyu mwenzangu. Au umepiga mpenda kifua kile mimi na kitambi. Asia. Mimi bado nakupenda. Asia. Huu ni uchafu. Sijawahi kuona toka nizaliwe katika maisha yangu mimi haya. Yaani leo asubuhi chumba kingine tena jirani yangu hivi na hivi. Asia. Mimi bado nakupenda Asia. Asia. Nakupenda. Eh? Nimefanya kila.
Endelea kuongea. Maana sasa hivi umekuwa mwandishi wa habari wewe. Endelea kuongea sasa. Nakuuliza wewe. Ah! Sasa hivi umekuwa mtu ambaye wa kuchukua habari na kuzitangaza, sivyo? Eh? Unacheka nini? Kwa sababu umekuwa mwandishi wa habari nakuuliza. Ana uchafu gani huyu?
Au mimi nina uchafu gani?
Lakini kaka,
Kimya. Kwa uchafu ndio unaona leo. Lakini nini? Nadhani nilikuahidi kwamba nitakuja kukufanya kitu ambacho dunia mzima hii watanishangaa mimi. Lakini pia mtaa mzima huu watanishangaa mimi pia.
Kaka, haya mnayofanya mnaona mpo sahihi?
Nilikwambia hivi, nitakuja kukufanya kitu dunia mzima watanishangaa mimi, mtaa mzima huu watanishangaa mimi. Sasa bro, kwa sababu wewe umeamua kufanya na wewe umeamua, sasa hivi umekuwa mwandishi wa habari, si ndivyo?
Yaani chumba hichi na hichi siku Huu ni uchafu.
Wewe nisikilize mwanangu. Ha?
Mnafanya ni mazuri haya. Usishemeji yako huyu. Shida nini sasa?
Hivi mwanangu, wewe unanikwambia lugha gani ambayo mtu anaelewa mimi? Umekuwa mtu wa kutuchafua sisi. Kwa kipi? Bro, si ulimwacha mwenyewe. Mwanamke hakutaki bro, unang'ang'ania nini? Mbona kutupa lawama? Kwa nini sasa?
Tusifikie huko.
Ndio unatufikia wapi? Sasa na bado nakwambiaje, ukirudi hapa nyumbani hapa, yaani mtindo ndio huo huo. Sikiliza vizuri. Sawa? Akikuchokoza, akifanya kitu chochote niambie. Kama ndio kuweka maji hapa. Sio unaweka maji, sio unaweka nini? Na nenda nakwambia mwana Paule. Mke wangu.
Mbona kuna tena mume wangu ya wapi?
Mke wangu. Kwanza nimechelewa kuamka. Ndio naamka mchana huu. Maana kwa mpira ambao mnichezesha jana, haki ya Mungu acha tu nichelewe kuamka kulala. Umeelewa mke wangu? Toka nizaliwe sijawahi kucheza huu mpira. Sijawahi hata siku moja.
Ila usichelewe kurudi. Unajua ninavyokupenda, nitakuwa nakumisi sana. Yamekushinda.
Na bahati yako unaondoka. Leti kama ungeendelea kukaa humu ndani, basi mimi ningemsaidia Israeli kazi yake. Kenge maji wewe. Mke wangu. Na kingine mke wangu, nataka nimwambie baba mwenye nyumba atuletee mpangaji. Tena mpangaji wa kike.
Mume wangu jamani, mpangaji wa kike tena humu ndani?
Ah. Nakutania mke wangu, unajua nafanya kweli? Haiwezekani.
Da bro. Unajua jana nilitandika mkeka huu hapa, unajua?
Wewe mwisho wa mechi ligi zinaisha una beti?
Hamna, kuna mechi zingine bro bado zinaendelea kucheza unajua.
Ah. Oya, familia. Vipi? Mbona mabegi hivyo?
Ah, mwanangu acha tu.
Mkwastar. Vipi?
Kaka, wanawake hawa.
Kumekucha.
Blaza, acha tu nikwambie ukweli, sawa? Yaani taarifa zako zote mimi ninazo. Yaani katika watu ambao wana moyo wewe ukiwemo bro. Yaani mtaani pote hapa hilo swala nalifahamu. Sawa? Yaani blaza, mwanamke ifikie level mpaka iwe hivyo. Sio kivo. Alafu badilika. Maisha gani hayo bro? Wewe sio kuzadilika. Yaani mwanamke unamchukua, unamgaramia, sijui unamjali, unamtunza na nini. Alafu leo anakuja kuamka chumba cha jirani yako kweli? Yaani kama ingekuwa light ya mimi ndio mimi amenifanya mambo yale. Yaani blaza, yule mwanamke leo hii ungesikia tu anazikwa huko. Nikitaka kumfanya kitu kibaya sio poa.
Musa.
Ile na ongera lako, ongera zako.
Musa. Hebu kwanza mbona sielewi hapa? Eti Mkwastar. Kwani huyo mwanamke amekufanyia nini?
Moke, yule mwanamke ni mchafu. Yaani sijawahi kuona. Yaani mwanamke nimemwacha jana usiku. Asubuhi yake namuona kwa macho yangu haya mawili. Chumba cha jirani yangu, chumba cha pili kinatazamana hivi na hivi. Siku zote nilikuwa naishi naye.
Mkwastar, ndogo wangu. Ujue nyinyi watoto wa 2000 mnafeli sana ujue siku hizi. Umeelewa? Yaani mwanamke ukimuona leo yani ameng'aa kidogo amfanyia hivi, yani mnashoboka, mnachukua mnaweka ndani. Kaka, ndoa ziko hivyo ndugu yangu. Yaani hamtaki kwenda kwa hatua. Unajua mapenzi yana hatua. Hauwezi kufika 5 kabla hujafika 1 na 2 na 3 na 4. Nyinyi mnakurupuka kwenye namba. Na sasa hivi mnajifahamu mna namba zenu, yani mnajiita sijui na 45 kipaji, sijui kufanya. Wewe mnafeli wanangu. Aminini, yani mnafeli tena asilimia kubwa. Umeelewa? Sasa hivi lazima uende katika mistari iliyonyooka. Kama dini ya Kiislamu inavyosema, mustakimu, mstari ulionyooka. Lakini sasa hivi mnafeli hata angalia sasa mabegi, unatembea na mabegi kama za mtumba rafiki yangu. Kila mtu anakuchora barabarani.
Sasa kaka, yani kuomba unisaidie ndo wanasemanga hivi.
Mimi lazima nikupe msaada na huku na kunyoosha kwa maneno mazuri. Umeelewa? Mnachukua wanawake mapaka shume, mnaweka ndani hapo ndani mna nyama steak mnapika nafikiri tabaki salama. Hayo ndo malipo.
Basi naomba tu ungenielekeza tu nikaweke kwanza vitu kwa mstari kwanza.
Chukua hilo begi, ingia hapo geto. Mimi nakukuta. Ila ujipange. Unajichanganya changanya. Bora ubeti, unaona dingi hapa ana beti. Hata 5,000 utapata.
Oh, umeona mkeka huo?
Unatembea?
Ah, mimi silikwambia.